Mombasa ambapo juhudi za kufukua miili ya watu wawili ambao walifukiwa ndani ya kisima cha futi 50 eneo la Junda Kisauni kaunti ya Mombasa zimeshika kasi, huku waziri wa ardhi ya maendeleo ya mji wa kaunti ya Mombasa Mohamed akishikilia kuwa zoezi hilo litaendelea hadi pale miili hiyo itapatikana ili kukabidhiwa familia zao kwa ajili ya mazishi. Hussein aidha ametoa wito kwa wakazi wa Mombasa kuhakikisha sheria za ujenzi zinazingatiwa ili kuzuia maafa zaidi.
Taarifa tumepata kutoka kwa watu ambao wanafanya ile zoezi kwa ground. Wamesema kidogo challenges wanapata ni ile mchanga pale iko majimaji kwa sababu ya mvua, so wanajaribu kila wakichimba na kuna mmomonyoko unafanyika, na pia kuna nyumba kidogo zinajaribu kuweza kuzuia ile tinga kuweza kufanya kazi yake. Na sisi tutaangalia sheria ya zile nyumba ambazo zimejengwa pale, kama hawakufuata sheria za kaunti, hawakuapruviwa kujenga hapo. Maisha ya binadamu kama nilivyosema na nitaendelea kusema ni muhimu kushinda mali, nyumba, hata kama hiyo ya kifahari, hata kama hiyo nyumba imejengwa na dhahabu, haiwezi kufikia thamani ya binadamu. Mpaka sasa hakuna mwili uliweza kutolewa kwa ile landslide, lakini tunafanya juhudi kwa sababu vile tunavyosikia ni karibu takriban futi 50 kwenda chini. So na tunaendelea kuchimba tuweze kutoa tunavyojua ni miili miwili ile habari inayokuja, lakini tukichimba tukifika hiyo futi 50 ndio tutajua sasa ni miili mingapi. Na kama nilivyokuambia challenges tunavyoelezewa na wale watu ambao wako kwa ground au ma technician, wanasema kidogo mvua jana usiku ilinyesha, ile michanga kila ikichimbwa yanarudi, lakini juhudi zinafanywa na kwa uwezo wa Mungu, na tunaomba maisha ya watu yaweze kuokoka. Kuna mtu ako na marakadha, hakuna mtu alioapprove, amejijengea na kichwa chake. Ndio maana nikasema lawama za kuwa nani ako na makosa nani hana makosa kwa sahihi si muhimu. Muhimu sahihi ni kuokoa maisha, alafu tuendelee kuhamasisha wananchi ili waweze kufuata hizi sheria kwa usalama wao wenyewe.
Muungano wa